بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الشرح: هجران أهل البدع، KUWAGURA WAZUSHI, KUWAGURA WAZUSHI. Alhujranu masdar, hujrani masdar, hajara ameigura, wa huwa nayo lughatan, kilugha, atarku ni kuacha. Wewe unapogura waacha pale pahala ulipokuwa ukikaa kwenda sehemu nyingine. Walmuradu matakwa bihujrani, kugura ahli bid'a, watu wenye bid'a, alibtiadu anhum, kujiweka mbali na wao, jiweke na mbali na watu wa bid'a, usingiliane nao sana wakakuathiri, maana taathira zao ni haraka sana. Watarki mahabbatihim, na kuacha kuwapenda, wa mualatihim, watarki mahabbatihim, kuacha kuwapenda, wa mualatihim, na kuwanusuru na kukaa na wao na kuwasaidia, wacha hiyo. Wassalamu alaihim, na kuwapigia salamu pia usiwapigie salamu. Wa ziyaratihim, na usiwazuru. Wa iyadatihim, wala usiwaangalie wakiwa wagonjwa, wala dhalika. Zote hizo ni mambo ambayo kwamba tumeamrishwa kufanya, kuwafanyia watu kama hao, ambayo ni hujran ahlul bid'ah, KUWAGURA mubtadia, tukakaa nao mbali kabisa, ili la yumridhu qulubana, wasitie ugonjwa ndani ya nyoyo zetu za shaka ya atiati kwamba kitu fulani kweli sijui ni tukae mbali na wao na tuache kuwapenda, kwa sababu ukiwapenda mtu, ukishampenda atakuwa karibu na wewe sana. Halafu mwala aslan ni kumpenda mtu na kumnusuru, yani an tuhibba insan wa tansurahu wa tuinahu wa taskuna ma'ahu, umpende mtu kwa moyo wako, msaidie mtu kama yule, ukae naye sehemu moja, kwa sababu ghaliban huwa kuna sehemu ambao wale waumini wapo na wale wa ahlusunna wapo na hao pia wapo. Sile sehemu usikae wewe, gura angalia sehemu ambazo kwamba kuna watu wa sunna, iweza kuwa laala ikawa ndo dawa na kipigo kwao, ili warudi wafuate sunna. Lakini kwa leo itakuwa kama tarqumu ala albahri, kaannaka tarqumu ala albahri, ukiandika barua kwenye bahari tasoma kivipi? Haiwezekani. Kwa hivyo ukae mbali na watu kama hao. Asema Shekhe, na hata kuwasalimia usiwasalimie. Na watu wapiga kelele sana bwana, au masalafa wasalimii watu, pamoja na kwamba ule udhaifu tunaonao tuwasalimia, basi hawasalimii watu bwana, ule udhaifu tulionao wasalimie, salamu alaykum, sasa hawatusalimii bwana.
Wa ziyaratihim, na kuwazuru, wa iyadatihim. Sasa tofauti ya zara na ada ni nini? Bila ma alfarqu baina ada wa zara? Ha ha ماشي. العاد جزاك الله خير، عاد فيها تكرار، وزيارة مرة، زارة amemzuri mara moja tu, lakini ada kakariri kumzuru mara zaidi ya mara moja, sema utuhu. Ha naam, wa nahwi dhalika, mfano wake na mfano wa hujuranu ahli albid'a, na kuwagura ahli albid'a wajib, si sunna ja sito hata twapiga na kumbu barabarani huko, hatujafanya lolote. Sema no, jamaa wana msimamo mkali kweli kweli, wapi? Twacheka na wao saa ingine, msimamo mkali uko wapi? Liqaulihi ta'ala, neno la tajidu, hutopata qauman, watu yuminuna billahi, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, waamini siku ya mwisho, yuwaduna, wanawapenda, man hadda Allah, mtu anayekhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume, kutowapata. Huwezi ukawapata watu kama mu'min wa kikweli kweli anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyefahamu akida ya Kiislamu na anaifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukampata na kawa sifa hizo anazo ya kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwamba yeye atakuwa pamoja na watu wanamuasi Mtume, wanafanya mambo wakimsingizia Mtume, wanafanya mambo wakimzulia Mungu kwamba hili bwana lamridhisha Mwenyezi Mungu hili, na lili bwana Mtume mwenyewe kasema bwana. Yote hayo ni mambo ambayo kwamba ni hatari sana, hupati kwa wale walioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli. Walianna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume hajara Ka'b bin Malik, alimgura Ka'b bin Malik wa sahibai, na marafiki zake kina Marara Malik bila kitu kama hicho, wale watu watatu wale walokaa nyuma katika vita wasiende, mpaka Mtume akarudi tena. Ka'b alikuwa asema nitakwenda kesho, nitawahi na farasi mzuri tu hapa bwana, nikimkwea mara moja tu Tabuk si hapa tu bwana. Kwa ngoja kidogo kuna joto. Akitanabaye Mtume aingia na jeshi lake sharudi. Ngwaje yangua. Sasa Mtume akatoa amri, hakuna kusema na hawa wala kujibu salamu yao wala wala, kakatwa kabisa siku 50 kuna kuzungumza. Wakija wakipiga salamu salama kwa mwangalia mdomo wa Mtume sala, amejibu hajajibu, Mtume aangalia hivi, anasikia vibaya kweli kweli, kawatia adabu. Shafahamu namna gani? Hina wakati takhallafu, walipokalia nyuma an ghazwat Tabuk, hawakwenda, hawakuwa na udhuru hata mmoja. Wale wengine wote wamesema urongo, wakamwapia Mtume akawawacha, lakini hawa watu watatu katu walisema ukweli, sema hapana, sisi tulibaki tu kwa uvivu wetu, lakini kwamba kila kitu tulikuwa. Ka'b bin Malik anasema kabisa, ya Rasulullah, mimi hakuna wakati nilikuwa na uwezo wa kwenda jihadi kama sasa, basi tu ni uvivu, takwenda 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 ala basi mpaka Mwenyezi Mungu awatatulie mambo yenu sasa hivi. Watasema nini kusema bwana ukweli namna hii bwana, watu wamesema urongo bwana, mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wameachiliwa bwana. Do, Kaaba sema je, kiteremka aya kutoka juu mpaka siku ya kiyama sitasomwa tu, Kaaba ni hivi, Kaaba ni hivi. Nasema ukweli tu. Allahu akbar. Tayeb. Lakini in kana, lakini akiwa fi majalis mujalasati, katika kukaa na hao mubtadia. Lakini in kana, kama kutakuwepo fi mujalasati, katika kukaa na wao maslaha, kuna maslaha litabyin alhaqi, kwa kuwabainishia haki ndio maslaha lahum wao, wa tahdhirihim, na kuwaonya min albid'ati bid'a, fala ba'sa bidhalik, hapana ubaya kukaa nao. Sasa tunafahamiana hapa. Lakini in kana, ikiwa fi mujalasatin, katika kukaa na wao kwenye vikao vyao, maslahatan, kuna maslaha ya kidini. Ini ipi hiyo? Litabyini alhaqi lahum, kwa kubainishia haki na wawachukua. Ukibainishiwa haki wanachukua, sema kweli hii ni haki, tumpewa dalili. Wa tahdhirihim, na kuwaonya min albid'a, na bid'a walizonazo, fala basa bidhalika, hapana ubaya wakati kama ule kukaa nao kwa maslaha ya kidawa, si kukaa nao basi kila siku tu, kwa wakati ule wa kuweza kuwafikishia ule ujumbe. Tufahamiane vizuri. Warubama yakunu dhalika, na mara nyingi huwa hilo matluban, linatakikana ifanyike hivyo, liqaulihi taala, kama ilivyo katika suratu Nahl aya 225, aya 125, aya 125, ud'u, lingania, ila sabili rabbika, katika njia ya Mola wako, bil hikma, kwa hikma, lingania kwa hikma, wal mau'izati alhasana, na kwa mawaidha nzuri tu. Hakuna mawaidha nzuri kuliko qala Allah wa qala rasul. Usidanganywe sha, hakuna mawaidha njema kuliko qala Allah wa qala, hakuna wala hakuna hikma zaidi ya qala Allah wa qala rasul. Wajua wabembeleza watu, wajua shekhe bana, kwani huu Uislamu si ulichagua mwenyewe? Ha? Kuna mtu alikuwa alikuingiza katika Uislamu kwa upanga au kwa rungu? Ah, wewe mwenyewe sasa. Sasa nikuelezewa tu, fanya hivi na fanya hivi basi. Ushafahamu vizuri. Tayeb. Wajadilhum billati hiya ahsan, wajadili kwa njia nzuri. Kina nani? Wale ambao kwamba kukaa kwao kuna maslaha wakiwa mubtadia, au wajadili kwa njia nzuri ahlul kitab, wanaokubali sharia ya Kiislamu kwamba hii ni serikali, hawa wana nguvu wa kututawala, lazima tuwalipe jizia. Shafahamu? Hawa ndio wajadili billati hi ahsan. Ukiangalia katika Qur'an, wa hadha qad yakunu bilmujalasa, na hili linaweza kukaa kuwa kwa kukaa pamoja, walmushafaha, na kuzungumza mdomo kwa mdomo hivi, kikao twazungumza, huyu asema mimi namna hiyo. Wakad yakunu, huenda ikawa bilmurasala, kwa kuandikishia, kwa kuandikiana barua. Bilmurasala, kupelekeana barua, eh bwana, kitu fulani bid'a, acha, dalili ni hivi ni hivi, rushia na wewe pia namna hii. Murasala, barua yaja yarudi, barua yaja yarudi. Tufahamiana. Waqad yakunu bilmukataba, walmukataba, na kuandikiana, murasala kutumiana, walmukataba kuandikiana. Waman hajara ahlul bid'ah, na mwenye kuwagura ahlul bid'ah, taraka nadhara fi kutubihim, huacha kabisa kusoma vitabu vao na kuangalia, tupile mbali vitabu vao.
Kwa nini usiangalie vitabu vyao? Khaufan min alfitnati biha, kwa kuwa na khaufu usije ukafitinika na vitabu hivyo. Waje kwambia maneno mengine ajabu ajabu ya kwamba mimi ati Abdul Qadir Jilani anasema kwamba mamangu alipotongozwa na babangu na mimi ndio niliyopelekea kiti. Sasa hujazaliwa mamako atongozwa, sasa ulizaliwa nini ukawatumika? Si upuzi huo? Hujasikia hiyo? Wale waliokaa pale alipokaa mamangu na babangu, kiti nikipeleka mimi. Watu kwa mashauri ushazaliwa tumika, si vituko hivi? Hamjaona kicheko kama hicho? Nyi someni Fuyudat Rabbaniya mtaona ajabu. Kitabu cha kisufi. Endeni katika maktaba hizo zitapata hizo za Mombasa, mashaallah. Sitakutaja maktaba. Kasoma angalia, utacheka, mara nyingine utakasirika. Mara utacheka na mara utakasirika, na mara ukikasirika ukasirika kweli kweli. Aweza kukujilia sufa kwamba ona hii alama hii nipigwa Ghazwatul Badr mimi. Ghazwatul Badr upanga huu. Aliyekupigana na Abu Jahal. La ilaha illa Allah. Watu hawa namna hii hali zao. Hali zao ajabu. Khaufan min alfitnati biha, kwa kuogopea usije ukafatinika na vitabu kama hivyo. Wengi tumeona wanafunzi wengi walikuwa tukua na simu, msikae na mubtadi wakana wakaenda na maji, msome vitabu wakaenda na maji. Sasa ona haya hata akikuona wewe pita kule pita kule, si mbio hizo. Bid'a zimewafanya nini? Au tarwijiha, au kuitangaza ile bid'a. Kuna nyi muangalia hizi ni ya kuonekana hizi television mathalan, kuna zile tarwijat, diayat, ile tu diayat wa tarwij. Kuna kitu tunaweza kuletewa pale, pengine soda pale, kwamba hii soda ni nzuri, ina energy sijui nini, kwa nguvu mtu sijui nini, mpaka mwisho kwa wewe atoa pesa na huja hata hiyo soda yenyewe haiko karibu, utakununua tu. Hadithi sema tarwijat, diaya za urongo baina nas, kati ya watu. Falibtiadu, kujiweka mbali, an mawatini dhalali, sehemu ya upotofu, wajibu ni wajibu. Ona hapa pana upotofu, acha enda nenda sikiza. Pahala pabaya hapa nasikiza. Mkusikiza tu bwana. Kama jana nilivyouliza swala hili, mimi naweza nikachukua kilicho kizuri na kibaya nikafanya nini? Nikamwachia mwenyewe. Ulifika lini daraja hiyo? Wapi? Wako wengine wasema hivyo kweli, wanafunzi wasema hivyo. Tumewaona na wametuambia. Ustaz, sasa si asema qala Allah qala Rasul. Kila sema qala Allah qala Rasul msikize tu. Si hatari hiyo? Kwa hivyo sehemu yoyote pana upotofu, kimbia, ni wajibu kukimbia pale kama pale. Liqauli sallallahu alaihi wasallam fi dajjal, kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhusu Dajjal, asema man sami'a bihi falyan'a an, mwenye kumsikia Dajjali na mkimbie, ajiweke mbali, falyana falyab'ud an makani. Fa wallahi inna ar-rajula la yatihi, wallahi mtu atamjilia, wa huwa yahsabu, na yeye wadhania, annahu mu'minun, kwamba ni mu'min, fayattabi'uhu, atamfuata. Kwa nini? Mima yab'athu fihi min ashubahat, kwa sababu kuwavivia nini? Shubha. Mara unaletewa babako, mara unaletewa babu, unaletewa shangazi. Hawa watu watoka wapi? Na nawajua mimi. Wana bana nimekurudisha watu, basi mimi Mungu. Shubahati. Nasallallahu salam. Rawahu Abu Dawud qala wa qala rawahu Abu Daud, hadithi mpokewa na Abu Daud rahimahullah, Asema qala al-Albani, asema Sheikh Albani, wa isnaduhu sahih. Na wale wapokeaji hadithi hii ni sahihi. Utakana lazima sehemu yote ambayo pana madhara kimbia kimbia. Abdullah ibn Umar alimwambia jamaa moja, alikuwa mfuatana na mtu akawa akasikia nyimbo, akamwambia ziba masikizi, kaziba, kama kimbia, wakakimbia pamoja, sema hebu toa vidole kwenye masikizi, asikia nyimbo, tuenzetu sasa, tuenzetu. Lakini jamaa sasa taona kwamba kila mmoja anajitikisa, subhanallah, hayumo kabisa, hata ukamuita sangine akusikii kwa sababu yuko anga ngine kabisa. طيب نسأل الله السلامة. لكن إن كان الغرض، لكن إن كان الغرض، lakini ikiwa lengo hadaf والغرض من النظر kuangalia vile vitabu vya mubtadia, maarifata bid'atihim, kujua bid'a zao, wanukuu pale wanachukua wana katika vitabu vyao ni hivi, wataka kujua ile bid'a, liradi alaiha, kwa kuirudi ile bid'a na kuikosoa. Bal rubbama kana wajiba, bal huenda wakati huu ikawa ni wajibu kamwe kuangalia vitabu hivi, lianna radda albid'ati wajib, kuikosoa bid'a ni nini? Ni wajibu. Sababu bid'a ukikosoa bwana wagawanya watu bwana, utawatia chuki bwana, kafiri mbali ukitaka. Sasa wewe mkatazo jambo limekatazwa na Mungu na Mtume, uko na chuki nani? Utakuwa chuki na nani? Hili jambo limekatazwa na bid'a, wala si mimi ndio anza kusema, ulama wanasema. Sasa tatizo liko wapi? Hakuna tatizo. Ni kama nilivyokuambia kwa hili neno la bid'a bwana, kwa wengine kama bomu. Ukisikia bid'a tu, oh subhanallah, tayari leo ungekuwa na nafasi angepenya akimbie. Ni neno alikuwa kilazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, au sio? Fa inna kulla bid'atin dhalala. Asema lakin in kana algharadhu, lakini ikiwa lengo minan nadhari, katika kuangalia, fi kutubihim, vitabu wa mubtadia, maarifati bid'atihim, kujua bid'a zao, ona, liraddi alaihi, ili uikosoe na kuibatilisha kwa dalili, yafa fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya wa kufanya hivyo. Nani lakini liman kana indahu min alaqidati sahih, yule ambaye kwamba mwenye imani na aqida sahih ndiye airudi ile. Mtu ambaye kwamba aqida yao ni hivyo hivyo, anayejua ma yatahassanu bihi, kitu cha kujikinga katika aqida sahihi, ana aqida sahihi ya kuweza kujikinga na shubha aina yoyote isije ikambwaga. Wakana qadiran, akawa na uwezo ala raddi alaihim, kwa kukosoa. Unajua saa nyingine utajiingiza pahala ambapo kwamba watakumkosoa mtu, lakini uwezo huna wa kumkosoa, ni hatari. Bal rubama kana wajiban, bar saa nyingine kule kuwarudi mubtadia ni wajib, ni faradhi. Ngaria balai faradhi ni wajib. Kwa nini? Lianna radda albid'ati, hakika kuikosoa bid'a wajibun, ni wajib. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, na kitu ambacho kwamba hakitimii wajibu ila kwa kitu hicho, kukifanya au kukipatikana jambo kama lile ni wajib. Mfano wa kwamba swala haisihi bila udhu, kupatikana maji ni lazima, ni lazima. Kwa hivyo hapa ni lazima ikosolewe nini? Bid'a.
Wabainishiwe watu hii haifai, hii ni bid'a kwa sababu kadha na kadha na kadha, na watu wabainishiwe madhara ya bid'a. Bid'a ni mbaya sana. Bid'a mimma turithuhu qasawatul qalbi, bid'a ile athari mbaya utakaipata kutokana na bid'a ni ususuavu wa moyo. Waonaje mtu akatolewa abiati zake fulani, bado utaona kwa mtu yualia, lakini msomee Suratu Safat, angalia kama utakuwa na matosi, kuna lolote utakuangalia sauti nzuri, kwa pengine akushindikize kwa kelele tu, Allah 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 Allah, basi. Kuna kitu kingine je? Basi hakuna kitu kingine. Shafahamu na gani? Kwa hiyo bid'a ni kitu kibaya, kitu hatari. Turithu qaswata alqalbi, inakurithisha ususuavu wa moyo kwa gumu sana, hutaki kuambiwa lolote. Wala sasa ukiwaambia hadithi ya Mtume kama wampigia gita mbuzi, da, hadithi gani? Mbona Sheikh fulani kusema? Wana hadithi kwa Sheikh fulani kusema na haitakuwa hadithi. Kwa Sheikh fulani nani kamweka duniani hapa akawa yeye ndio anapasisha hadithi yafaa na haifai? Hadithi ya Mtume ambaye bado asema kwamba Sheikh fulani hakusema. Usiwe mfano wa wale wanaomzulia Mtume. Mfahamu? Kuna mmoja katika mashekhe hapa Mombasa akajiwa na rafiki yake mkubwa sana, hawezi kumvunta. Akamwambia, bwana, shika hii maziwa baridi kunwa, najua huyu hanwi vitu baridi. Sema bwana, kawa hawezi kusema mimi siwezi. Ule akaambia zaujati taliqa, kama hutokunwa zaujati taliqa, kiwango tamwachilia mbali. Ule bwana akamiminia ile, akachukua maziwa akamimina, akapelekwa hospitali. Basi sasa akamwambia, vipi bwana, mbona usema urongo bwana? Wewe huna mke kamwe? Sema zaujati taliqa. Akasema, katoa hadithi bwana, qala Rasulullah sallallahu alaihi hadith kinamna yake yani. Ikiwa na maana ya kwamba watu kama hawa wanaolazimisha watu katika vitu ambavyo havifai, ni kwamba ni mtu munafiki. Mulazama akhahu bima la yuridu fahuwa munafiqun. Hii si lugha ya Kiarabu tu shekhe. Hadithi bwana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watu wa kikao kile wakacheka wengi sana. Mmoja namjua asema tangu siku ile yule shekhe mimi namuogopa bwana. Tutole hadithi hakuna kabisa. Mmoja akamwambia ustazi, sisi lugha tu hiyo bwana, umeunda bwana. Sema lazima sangine watu kama bwana, kama hutoke hadithi bwana, atakuacha bwana, atakuua hawa. Haka. Mshafahamu vizuri sasa. Ukiwa unataka kujua sasa zile siri zao kule Saudia, ni kwamba zile vitabu vya kisufia zile na za bid'a zile za kishia imeandikwa qismul mamnu, hakuna mtu kuingia kule ila kama una nini, una bahthi, tena kitabu maalum, sije ukabeba veres hapa za bid'a na balaa, kija hapa ukawapotosha. Kwa hivyo hawa warudiwe, kama kuna nafasi ya kurudiwa warudiwe, na ibainishwe ule ubaya wao. Bal huwa ni wajib, saa nyingine wajib kwamba umrudi, hasa wale ambao hawapendi wale, maana kitu fulani maana bid'a, haona ona. Kesho kutwa pia tutaambiwa mwana hata sima pia bid'a bwana.
Na iwala usiku na mchana kweli akwambia tutaambiwa bid'a, ataiacha kweli? Ni kweli. Kwa hivyo takana hao warudiwe vizuri sana, kwa njia sawa, njia ya sawa na dalili, ikiwa lengo kuangalia katika vitabu vao, kutaka kujua zile bid'a zao uzirudi, kama na alivyofanya mmoja Abdurrahman Abdul Khaliq, gawaji amepinda sasa, Sheikh mkubwa katika wanafunzi wa Sheikh Albani, rafiki yake mkubwa Sheikh Rabi' kapinda huyu sasa. Sheikh Rabi' kamnasihi miaka karibu 10 na ingine sio miaka 7 harudi. Sheikh Rabi' akampiga rad kali kweli kweli. Hivi ndivyo wanavyokwenda ulama wa majazi khair. Acha bid'a, shika kitabu kasome, usifanye hivi. Sasa ukiona bana hapa na nafasi tena hapa, sasa hakuna namna isipokuwa ni kupigana mawe tena, rusha ngurushie basi, namna hiyo. Sasa huwezi kupata zile siri ya ule uovu ila katika vitabu vao. Tukua sasa ili wakosoe, waweke sawa sawa. Naam. Ona muda mdogo. Subhanak Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.